Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na mama yake Havintish, Mama France. Tunapiga nao story hapa na mke mwenzie Salama. Sasa hizo nakubalika kwamba ni mke mwenzake.
Hivyo hivyo.
Hivi Salama, unajisikiaje? Mtu alikuwa anakurushia jiwe. Ile jiwe bahati mbaya likaenda likadunda mbele likamgonga yeye mwenyewe.
Upande mwingine najisikia vizuri kwa sababu nilimrudia, na upande mwingine pia najifikiria, je, yaani leo nakuja kuniuma kwamba lingekuwa mimi ingekuwaje? Yaani kuna upande kwamba najisikia vizuri kwamba Mungu naye huyu anaweza kuzalilisha, imemrudia yeye. Lakini kuna upande mwingine anasema Mungu nyie, huyu mtu kitu alitaka kufanya, je, kingenifikia mimi ingekuwaje?
Hili tukio la mama naona bado linaendelea tu, hamjafanya hata juhudi zozote. Labda mama, habari yako bwana?
Nzuri baba.
Pole.
Shapoa.
Vipi, hamjafanya juhudi zozote kwa kusababisha angalau lipungue hilo pembe au litoke kabisa ikiwezekana upone?
Kama nilivyokuambia kwenye gari huwezi ukakaa, bali nilimpigia babu. Babu alikuja lakini akasema kwa jinsi nilivyofanya nimeharibu masharti. Kama nimeharibu masharti inabidi yeye cha kunisaidia na aombe mizimu yake. Inabidi hapo ipatikane ng'ombe 20.
Ng'ombe 20, ng'ombe.
Yaani baba, hapa nimevurugwa ninavyokuambia kwa sasa hivi silali, sifanyi chochote. Mimi kukaa chini, kukaa kwenye kiti basi. Kwa hiyo mimi nakaa hivi hivi kwenye wima hivi kwenye kiti mpaka usingizi unanijia. Umeona? Kwa hiyo ni swala la kitanda changu nilale. Siwezi baba, nitalalaje na huu mzigo?
Nakuonea huruma sana na nashangaa sana kama kweli unaendelea kuteseka kwa sababu hiyo. Sasa unachukuaje hatua vipi? Au ng'ombe umeshawaandaa au unafanya mpango hata ndugu zako wa kuchangia kidogo ng'ombe hata wawili watatu utoe 18 au 17? Tena? Ina hiyo milioni kwa nini?
Mwenzangu hata sielewi, sasa hizi ana kama wiki. Anakuwa na hivyo kama ng'ombe. Sasa sijajua si ndio hilo pembe, yani hata sielewi.
Eti mama.
Baba nateseka kwa kweli. Yaani najikaza kuongea. Ndio hivyo kama nilivyokuambia unahitajika ng'ombe 20.
Ng'ombe 20. Ili upone.
Kwa naomba Tanzania wenzangu wanaoniangalia wasinihukumu, wanisaidie, wanichangie.
Kuna watu wanasema nyinyi hapo mnatudanganya bwana, hili pembe mbona limefungwa tu na kwa nini kila siku nalificha? Kwa nini lisinge kuwepo kabisa basi tulione waziwazi?
Yaani shida sisi hatukubali ukweli. Wameshazoea kwamba kudanganywa. Sawa? Lakini hivi kwa hivi tu unavyoliona we baba hapa hujafunguliwa. Hivi mimi wewe nikikufungulia utakaa?
Sisi tunataka tuone.
Muulize kwanza huyo aloliona ambayo live. Kutokana hizi nguo mimi ndo mdogo wangu anazonifunga.
Salama liliona. Mdogo wako yupo?
Kutokana hili ukivua nguo linaruka ruka, linatetemeka, lina vibrate hatari. Umeona? Na mimi sishindwi baba. Kama uko tayari mimi nilifungua mlione, je, mtaweza kustahimili?
Ngoja kwanza niongee na Salama. Ikiwezekana tufungulie kabisa. Wapenzi watazamaji, tushuhudie hili pembe limeotaje otaje anaposema limeota. Salama, hili pembe ukiliona likoje ndani ambayo unasema we ni mdogo wake na unaliona?
Maana ukiniambia mpaka najisikia hadi kichefuchefu kusema la haki. Yaani hapo ndani inapokuwa limenyekenya hivi. Sasa mtu anavyoona hivyo akaona kwamba huyu si pembe hivi tunalifunika. Yaani kulionyesha hivi. Kusema kweli kila mtu kwanza atanahisi ataona kinyaa.
Ni kama kidonda maana.
Ni kama kidonda afu kinanyekenya kabisa, ni kama kina nani hapa. Ndio unaona kuna muda ninachukua mimi nalifunga.
Maskini. Hana hata raha.
Sasa hapo lao nadhani ndaipata wapi? Yaani anakaa kidogo, anakuwa analialia kama hivyo unavyomuona.
Kama ng'ombe.
Yaani kusema kweli, yani ile la haki ni huruma.
Na mama Ventishi, hiyo kulia kama ng'ombe ni nini? Ni wewe unajisikia tu au inakuwaje kwaje? Kwa sababu mbona kuongea tunaongea kawaida tu. Ngoja kwanza mama Ventishi. Pole sana.
Baba nateseka mwezio.
Pole.
Yaani unavyotaja hilo swala la ng'ombe ndio hiyo hali inavyozidi kunizidia.
Hiyo wewe unayolia kabisa naona tetemeka afu nalia kama ng'ombe. Ni nini? Kwamba wewe unajisikia tu kulia au ni nini kinatokea?
Yaani yenyewe tu inakuja yani. Yaani hii hali imeanza tokea juzi. Hii hali imeanza tokea juzi. Yaani ndio hivyo babangu.
Ni kwamba wewe ndo unajiona tu unajisikia kwamba natamani, kwa mfano kukoa, watu tunatamani kukoa. Wewe hiyo kulia kama ng'ombe inakuwaje?
Yaani baba mimi sitamani, automatic tu yenyewe inakuja. Sawa, hivi baba kuna mtu anayetamani kulia sijui kama hivyo. Yaani yenyewe tu inakuja na siwezi kujizuia. Yaani siwezi kujizuia baba, nateseka tena, bora hata kwa mchana kidogo. Usiku mimi ndo nakesha nalia hivyo mwanzo mwisho, mpaka watoto zangu wanalia. Wengine watoto wamepelekwa kwa dada zangu wanaogopa.
Na hii yote ni wewe ili umloge bi mdogo.
Hiyo baba ndo ashapita tena, usifufue makaburi.
Tulitaka bi mdogo awe hivi.
Uchungu tu wa mume baba, ndo maana nasema usifufue makaburi, sio vizuri. Maana mtoto watu ndo sasa hivi ananisaidia, anajua kulangu, anajua kufua kwangu.
Yupi anakusaidia?
Huyo.
Huyu salama.
Sasa baba wewe kama unataka kuleta ugombanishi tena stori urudishe nyuma, wakati mimi nipo kwenye matatizo.
Yeah.
Na ndio maana sisi wa Tanzania tunakosa kusaidiana.
Kwa nini?
Baba, unajua hali yangu kabisa inaenda wiki sasa. Lakini hata kusema utoe mchango wako hata 5,000 wala 10,000 hapana. Wewe unachojua tu kuja kutumwilika na hiyo midude, unaondoka kuja unatumwilika haka. Useme mama basi 20,000 au 10,000 hii. Ndo sawa sawa wale.
Mimi nataka utufungulie kidonda kwanza.
Mimi sishindi, utahimili. Ili dude linarukaruka kwanza hautakuwa na uwezo wa kuangalia. Ila hawa wanataka kwamba, ndo maana anasemaje, mimi sikatai kufungua.
Watazamaji ndio hapo itabidi wafunulie.
Ila nikifungua we mwenyewe hautaweza kuliangalia ili jambo lilokuwa kichwani.
Mimi nitafumba macho ila nitarekodi hapa ili watazamaji wanaotamani kuona waone.
Basi wao kama kweli mimi wananipenda na wanataka waamini, wewe baba kutafute waje mpaka nyumbani kwangu. Sawa.
Mimi hapa nataka nirekodi leo. Niwarushie leo leo hapa. Kwani kuna shida gani?
Ndugu yangu nifungue. Huyu baba asije akazimia tukapata kesi.
Hata usifungue.
Serikali haina dogo, kaja mwenyewe kwa miguu yake. Nafungua hapa mara baba tukazimia. Hivi unapozimia unachukuaje tukio?
Wewe mbona unang'ang'ania kufungua
Baba using'ang'anie vitu.
Kwa sababu mimi niliona tangu mwanzo na nakumbuka kama siku ile uliona nagusa kabisa, niligusa ili nione pembe lilivyo.
kufungua?
Ila watazamaji hawaamini, wanahisi kama kwa sababu si unaona hivyo alivyojifunika inaonekana kama hakuna kitu hivi. Ndio maana nasema kabla hatujamaliza video angalau hata tuone.
Sasa waamini wao na msaada gani kwangu? Kutokana mimi naumia. Pengine hata angesema wakupewe hata 50,000 wanisaidie, mimi nateseka. Sasa hawaamini wao, ndio maana sisi Wabongo tuna kitu kimoja. Mtu kapata ajali kavunjika mguu, mwenzie anachukua video. Kumbe baada ya kumsaidia kumtoa pale kwenye gari lombana, wao wanachukua video. Ndio sasa hili tukio linalotokea. Hivi kuna binadamu anayependa kuteseka kuonekana hivi kwenye media kila siku? Inabidi waamini, na mtu ambaye mwema kweli na mzuri angekutafuta wewe, bwana, hebu tupeleke kwa mama Vintishi. Sawa bwana, 100,000 hii 50 hii hapa. Hebu tuone kidonda chako au tuone ile tatizo. Kama mganga kasema hivi, je, hospitali inawezekana? Pengine hospitali anaweza kutia operation watoe lile dude.
Hilo pembe
Inawezekana.
kwani limeota kwa juu tu au linaonekana limetokea ndani kabisa kitu?
Ewe baba kiboko. Yaani sijui lingeota kwa juu ingekuwaje. Yaani hebu muelekeze kwanza, maana mimi nasikia maumivu.
Sasa pembe litaotaje nani ndani? Liote ti nje.
Kwa
Kama unavyoona vile ng'ombe kabisa ndio lilivyoota, na ndio maana tunasema tukifungua hakuna mtu ambaye ataweza kuangalia, wao wanatuelewa.
hii roho ya kuendelea kumsaidia huyu mama unaitoa wapi? Kama huo ulikuwa ni mpango wa yeye, wewe
Ndio ambao kwenye hii dunia kila mtu alivyoumbwa. Roho yangu mimi haiwezi kufanana na wewe hata siku moja. Na ndio maana mimi ningekuwa mtu mwingine mimi nisingeweza hata kumsogelea, hata kumgusa, hata kufanyaje. Ningekuwa naambia ndugu zake waje, na ndugu zake hata mmoja hayupo. Mimi ndio kama ndugu yake. Ndio ambao kwenye dunia kila mtu na roho yake. Mimi kwangu namchukulia ni kama ndugu yangu, namchukulia kama dada yangu, kama mke mwenzangu, ndio ninavyomchukulia. Simchukulii tu kama mtu baki. Na ndio maana napata nguvu ya kumsaidia kama hivi unavyoona. Mimi siwezi kumchukulia kama mtu baki. Yaani mimi kwa mimi mwenzake, mimi kwenye roho yangu mimi nampenda tu. Sina roho ya kumchukia.
Na ndio maana namsaidia, nachukua jukumu lote la kumsaidia. Akisema nataka hichi mimi nafanya hivi ili mradi maisha yaende, kwa sababu sisi sote binadamu.
Mama France, unajisikiaje kuwa na mke mwenzio kama huyu?
Vizuri kama hivyo ananisaidia, namshukuru. Ana moyo wa peke yake, mamake kamzaa vizuri. Ana moyo mzuri tu binti ya watu. Maana mwingine angekuwa kashanitangaza kashanijazia watu hapa, lakini aka. Nashukuru Mungu azidi kumpa moyo huo huo.
Vipi lakini inawezekana uwezekano upo mkubwa labda ukapona. Umejaribu hata kumwambia yeye akusaidia hata huko kwao?
Yeye mwenyewe anajua kutokana babu alivyokuja, yeye mwenyewe alivyoongea, si alikuwepo.
Salama vipi? Tuna mpango kidogo mama apone.
Mimi kuna watu nimeongea nao huko nyumbani wameniambia usijali. Siku mbili hizi naweza kukutumia hata dawa umpe, maana sio uwezi kuwekea 100 kwa 100 kwa sababu sio wao walomfanyia.
Okay.
Tutatuma tu dawa umpe ajaribishe kama anaweza akapona au vipi. Tutaendelea na mengine.
Kwa hali hii kweli analala kweli, mtu anakaa analia tu kila mtu.
La, hawezi kuona sasa hizi ndio unaona kama linazidi yani kwa kuwa na maumivu.
Ndio, na lenyewe hata pembe lenyewe leo unaona kama limeongezeka kubwa sana leo.
Yani sema nyama anazidi kuongezeka. Kwa yani kwa la hawezi kuwa nayo. Kwa sababu hawezi kufanya chochote hapo. Anafanya nini?
Hata kupika.
Wewe bwana. Hivi unavyoona hapo linauma hilo. Kwa hiyo hata ule muda hata kufanya hivi hawezi, anakaa tu hapa kunywa madawa tu ya maumivu wewe, lakini kitu.
Sasa bwana akirudi sasa atakuwa anakuja kwako moja kwa moja.
Hivi wewe unaita habari gani elfu unaita story? Alafu pia hata kwanza nakushangaa. Wewe unasema dada yako hata kumchangia unashindwa. Wala wewe useme kijijini kwenu hamna hata mtaalamu huko.
Mi bwana napenda dadangu, lakini mi mambo ya kichawi kiukweli wasipendi kujishirikisha nayo kabisa.
Hata kwenye dini pia tunaambiwa watu wanaenda kwa Mwamposa kujinani? Kujisafisha matendo yao. Wewe ulishindwa kuleta hata mlokole basi usiwete mganga, mlete mlokole. Ulishindwaje? Ila wewe naye wewe una mambo mengi.
Lakini sasa kwa sababu kitu alichokuwa nataka afanye nataka kufanyia wewe.
Mimi mbona nimekaa na moyo wangu upo safi. Wewe kwa sababu gani?
Mpango na wewe kwa sababu si nilikuwa sipendi wewe nani hivi.
Na ndio maana nikakwambia moyo wangu mbona upo safi. Ushaona mimi nikachukia. Na mbona vitu vyote ninavyovifanya wewe unaweza kuvifanya wewe? Uwezi. Lakini mbona mimi navifanya?
Mavintish. Oh.
Wewe baba wewe.
Be.
Sombe ya kukute. Ipo siku na litakukuta jambo. Ndio utajua.
Unalia kama ng'ombe. Majani vipi unakula?
Hapana, sijajua uko mbele inawezekana nikala.
Kuna ile wanasemaga ng'ombe bwana apotezi muda anajisaidia huko anaenda.
Mimi bado pengine ndo kimoja kimoja kinaanza kujitokeza. Kwani ulivyokuja si ukakuta pembe ili, lakini sikuwa nalia kama hivi. Leo umekuja umekuta mabadiliko. Kwa sijajua nini kitakachoendelea.
Kwanza ng'ombe huwa anakuwa na pembe moja. Mimi naona wewe wamekuweka kama mizimu hivi, kama mzimu fulani.
Sasa ndo maana ujue kwamba si hivi vitu si vya kiuchawi. Vya kiuchawi na ndo maana imetokea hivi moja.
Pembe moja.
Sasa ulitaka niwe ng'ombe kabisa au? Mbona baba leo maswali yako ya ajabu ajabu.
Kwa kwenu huko nyinyi huwa mnafuga ng'ombe au ni wewe tu?
Ng'ombe mimi ng'ombe.
Huwa mnafuga au ni wewe?
Kufuga kivipi sijakuelewa.
Kuna watu wanafugaga ng'ombe.
Kwetu hatufugi, kwa hiyo unamaanisha kwenu wanafuga ng'ombe au ni wewe tu? Kwa hiyo mimi ng'ombe.
Yani au ni wewe tu unayefuga?
Mimi sifugi wala kwetu hatufugi.
Na hakuna ng'ombe kabisa kwenu? Hata ng'ombe mmoja. Pole sana. Ongea kama utani, kumbe bado hali inaendelea.
Wewe baba bwana.
Nikajua umepata afadhali.
Hapo punguza kwanza. Punguza kutaja ng'ombe, unaniumiza. Unaniumiza sana.
Chakula gani unapenda kula kwa sasa?
Sijisikii, japo hata chochote ila sijisikii.
Ungejisikiaje kama Salama ingekuwa kwenye hii hali ambayo upo nayo wewe leo, afu nakwambia mama mjengo, naomba nisaidie labda kupika chakula?
Wewe baba achana na hayo mambo sasa. Ndio maana nakwambia unataka kufufua makaburi. Hivi sasa hivi ananihudumia. Mimi nitaongea kitu kipi kibaya kuhusu yeye? Mbona wewe baba mtapita wapi?
Salama ni binti mwenye tabia gani unapokuwa naye ndani wewe kama mama mjengo, anaileta dharau au anakunyenyekea?
Kwa hivi tatizo tokea litokee, ni yupo tu vizuri. Anajali, anakuja, anachukua nguo, anafua, yeye ndo kila kitu, ananiogesha, ananivalisha. Maana hapa siogi. Ina maana yeye ndo ananivua nguo hivi, ananimwagia maji. Dela lenyewe tunavalia kuanzia chini huko, maana sio kuanzia juu.
We.
Tunaanza kuvalia huku naingiza miguu huku ndo nifanye hivi hivi. Sasa
Mpaka lifike shingoni. Sasa shingoni inakuaje hapo? Sijui kama tunatupanga.
inafika hivi. Wewe baba, kama uamini, siku mnapovaa njoo ushuhudie.
Nije nishuhudie unavaa.
Sasa si mnataka kila kitu muamini? Mnataka kila kitu muamini.
Unawaambiaje mabinti wanaovamia vamia ndoa za watu, hawajui kama watu wengine hamchezewi chezewi ndoa zenu?
Ndio hivyo, wawe makini kutokana na matatizo kama hayo. Mama mjengo anapiga lake linamrudia yeye mwenyewe, mnasababisha matatizo.
Unawaambiaje mama mjengo ambao hawapendi kuwa na wake wezao, wanawake wezao nao waolewe wakati wanajua wanaume wapo wachache?
Oh, asiende kuloga kama nilivyofanya mimi, waende tu kwenye maombi, Mungu atalitendea kazi hilo jambo. Basi mbona wengi wanaume wanaondoka, lakini watu wakienda huko kwa Mwamposa au wapi huko akifanyiwa maombi mwanaume anarudi. Sema mimi tena ndo hivyo, hasira hasara.
Pole sana dadangu. Haya, mpenzi mtazamaji, tunaenda kushuhudia live hili pembe likifunguliwa sasa, manake tunaambiwa lina kidonda cha hatari, lakini sasa sijui kama mtaweza kuvumilia. Salama, unamwambiaje mama mjengo mchawi kwa mfano ukimpata?
Mimi naomba tuache tabia hizo. Si unaona? Kitu unaweza kukifanya wewe, lakini huwezi jua yule mtu unamfanyia hicho kitu yupoje na kwao kaagaje, na huwezi jua pia Mungu naye ni kama na kibidubidu. Unaweza kile kitu kamkusudia fulani kakubidukia we mwenyewe puke kakurudia. Mimi nasema tu tabia sio nzuri.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Haya.